Sasa tumesema siku ya Jumatano, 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 muko tayari?
Mwana Flash Media, karibu. Siku ya Jumatano sasa ni siku rasmi ya maandamano kote nchini Kenya. Akizungumza hiyo jana akiwahutubia wafuasi wana Azimio waliomkaribisha katikati ya mji mkuu wa Nairobi, kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga alitangaza siku hii kuwa siku rasmi ya maandamano kote nchini Kenya. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa hapo awali zilikuwa ni siku rasmi za maandamano kote nchini Kenya, ambayo ilisababisha vifo pamoja na hasara kubwa kwa wananchi wa Kenya. Akizungumza, kinara wa Azimio alitaja kuwa vipengee walivyovipa kipaumbele ili serikali kuvishughulikia haijashughulikia hata kipengee kimoja. Hii inawapa kila sababu ya kutolegeza kamba katika maandamano yao. Kinara huyu wa Azimio la Umoja alisema kuwa bei ya mafuta, bei ya unga na gharama ya maisha kwa jumla imepanda kwa Wakenya maskini hoi hai. Akasema kuwa wafuasi wote na wanaazimio wajitokeze kwa wingi ili kupinga uongozi huu mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza kwa maandamano. Baada tu ya mazungumzo haya, waziri wa usalama Bwana Kithure Kindiki akasema kuwa hawatolegeza kamba kuweka usalama kwa wananchi wa Kenya. Asante kwa kuchagua Flash Media.